Mama.
Nataka kodi yangu.
Mama yangu nina matatizo sana. Naomba nivumilie hata wiki moja.
Nakwambia mimi mwenyewe nina matatizo. Nimesha kuvumilia sana. Hivi ni mwenye nyumba gani kae kaa akuvumilie miezi 6 bila kulipa kodi? Hii nyumba ya kwako au ya kwangu mimi?
Naomba nivumilie hata wiki moja mama.
Nimeshavumilia sana. Nimesema naomba kodi yangu.
Mama yangu nina matatizo makubwa sana.
Ndugu yangu, nimeshavumilia, nimechoka. Mimi ninachotaka ni kodi yangu. Umenielewa? Kama huna hela yangu basi ondoka. Mimi mwenyewe nina matatizo kama wewe. Ila sasa hata nikikwambia itanisaidia nini? Kama kodi yangu haipo, naomba ubebe vitakata vyako. Sitaki kuona humu ndani mwangu.
Sawa.
Ondoka.
Yaani
Yaani mtu sikuelewi hapo ulipo.
kweli yani kule kazini kwangu nimefukuzwa. Maana ulitokea wizi. Watu wengine wameiba hela lakini wamenipakazia mimi, wamesema kwamba mimi nimeiba. Kwa hiyo wamenikata hela, wamenifukuza pia kazi. Na pia hiyo hela hiyo ndio nilikuwa nategemea nikalipe kodi leo. Sasa yaani hela yangu ya kodi hajanipa, wamenifukuza kazi. Pia nimeenda kwa mama mwenye nyumba kanitimua pale, sina kodi.
Sasa wizi sijui mara wamekufukuza, wamekukata mshahara. Sasa inahusiana nini? Yaani ni kwamba wana uthibitisho gani ya kwamba wewe umechukua hivyo vitu vya kwa ofisini kwenu?
Kwa wenyewe wanavyosema, wanasema wana kithibitisho kabisa kwamba mimi nimeiba.
Kweli kupata kwa Mungu. Haya, pole. Hata sielewi nikusaidia, ila pale nyumbani kuna vyumba ambavyo yaani havina mtu. Hivyo tutatoka hapa hadi nyumbani, utaenda kukustiri hapo nyumbani kwa siku mbili tatu, na hizo siku zingine utakuwa unaendelea kutafuta mambo, yaani utaendelea kutafuta chumba, sijui chumba si nini hivyo.
Sana. Maana nilikuwa sielewi sehemu ya kulala kabisa.
Basi tuondoke, maana sisi pokea simu.
Msumbufu tu bwana.
Msumbufu, umemsifu my love na emoji, msumbufu. Eh?
Huyu atakuwa kakosea namba bwana.
Alafu siku zote unaambia nakupenda nakupenda, kumbe kuna mtu ambaye unampenda zaidi kuliko mimi, si ndio?
Hapana, mimi nakupenda wewe. Si unajua hao wengine tu wanataka kutuharibia.
Hivyo una matatizo ya akili, umemsifu my love kabisa na makopa kopa kweli?
Wanataka kutuharibia tu mpenzi wangu.
Sasa sikia nikwambie. Huyo anakupigia simu, uende huko kwa sababu naamini huko ndo atakugea wewe msa. Koma.
Yaani kwa sasa naona maisha yangu yameshakuwa magumu. Kazi niliyokuwa naitegemea hapa mjini ndio nimefukuzwa tayari. Nyumba niliyokuwa naishi, mama mwenye nyumba kanitimua. Mtu ambaye alikuwa ananipenda na kunithamini, kunijali, naye nimemsaliti. Ameondoka katika maisha yangu.
Sina pa kwenda, sina mbele, sina nyuma. Naona giza tu. Kilichobaki ni bora kwenda kujiua tu. Bora nikajiue tu. Acha nijiue.
Halo mkuu. Mimi naona tu nirudi kambini maana nimekuja huku duniani sijakuta roho yoyote ambayo inataka kufa. Naona tu nigeuze. Nirudi tu kambini maana njaa inaniuma kinyama. Umesema kuna mtu anataka kujiua? Ajitoa roho? Basi ngoja nimshughulikie. Ngoja nimshughulikie. Maana hapa nipo empty, yani mkoba hauna roho. Ngoja nimshughulikie.
Maswala